Zungumzia juu ya mwenendo wa kikosi chao na matokeo waliyopata.
Na tunajipanga tuweze kupata ubingwa, tuende kwenye Champions League mwakani.
Lakini watu wengi wanalalamika kwamba kama kocha anaendelea kuangalia wachezaji anawajaribisha, na yeye ilikuwa ni fainali.
Sasa huo ni utaratibu wa kocha. Mimi siwezi kuingilia utaratibu wa kocha. Mimi kazi yangu kama mwenyekiti ni kuhakikisha benchi la ufundi lote kwa ujumla limepata kila kinachostahili. Kwa hiyo kama kuna matatizo basi tutaangalia ripoti ya mwalimu alafu tutajadili, tutajua nini cha kufanya.
Lakini mwenyewe binafsi kiwango cha wachezaji umeonaje wa Simba leo, performance yao inavyoendelea tangu kocha Bwana Brogan amechukua timu hii?
Unajua Simba haikupoteza kwa margin kubwa, imepoteza kwa goli moja. Simba wamepossess mpira kuliko Mtibwa, lakini ni kwamba Mtibwa wametumia nafasi moja walioipata wakapata goli.
Ni Mwina Sefu Kaduguda, mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumzia kuhusiana na matokeo hayo hiyo jana. Mabingwa wapya wa Kombe la Mapinduzi Mtibwa Sugar waliotawazwa hapo jana usiku baada ya kuicharaza Simba goli 1-0 wamewasili salama usalimini jijini Dar es Salaam wakitokea Zanzibar, ambapo uongozi wa timu hiyo umeahidi kuhamishia nguvu hizo walizozipata huko katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kocha Zuberi Katwila ni kocha Mtibwa Sugar amezungumza na mwanamichezo mwenzangu Hemedi Kimhi.
Siwezi kusema kama kutakuwa na taswira tofauti, lakini ni sehemu ya ukocha. Nimefanya kazi yangu ya ukocha kama Mtibwa alivyoniamini, na kile nimewakilisha vile kama Mtibwa wenyewe wanavyoniamini. Lakini kikubwa siwezi kuzungumzia makocha wazungu kwamba wao hawana uwezo au hawana kitu chochote, lakini niseme tu nimepambana na timu bora ambazo kwa zinafundishwa na wazungu, na mimi nimejitahidi kupambana nao katika mbinu zangu ili kufanikisha matokeo ambayo kuwa tumeyapata.
Nafikiri ugumu ulikuwa wapi hasa, kwa sababu baadhi ya wachezaji wako walikuwa wanasema mechi dhidi ya Yanga ilikuwa ngumu kuliko ya fainali, nawe unaamini hivyo?
Yale ni malengo tu. Mtu anaposema vile basi ujue katika fainali anatakiwa aonyeshe kile ambacho kuwa anakiongea. Alisema mechi na walisema mechi na Yanga ilikuwa fainali, lakini fainali ilikuwa bado. Lakini zile ni mbinu tu na lugha za mpira kwamba zilikuwa mechi za mtoano. Kila mechi ya mtoano inakuwa ni kama fainali. Kwa hiyo tumepita katika hatua tatu, lakini ya mwisho ilikuwa fainali, lakini siwezi kusema kama mechi walivyosema mechi na Yanga ndio ilikuwa fainali.
Ni kocha wa Mtibwa Sugar Zuberi Katwila akizungumzia kuhusiana na kile ambacho alikifanya huko Zanzibar katika michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Klabu ya Simba na Young Africans msimu huu zimeonyesha kabisa kwamba hazina masihara baada ya kuamua kufanya usajili mkubwa ili kuwa na vikosi vipana. Lakini Simba tangu mwanzoni mwa msimu walikuwa wakitamba kwamba wana kikosi ama wana vikosi viwili baada ya kudaka saini ya nyota kadhaa kama kina Francis Nyambura Kahata, Sharafuddin Shiboub, Deogratias Kanda, lakini pia Ibrahim Jimmy Gomba, Beno Kakolanya, Miraji Athumani wa Brazil watatu, Gerson Fraga, Wilkas da Silva pamoja na Tairo da Silva. Lakini pia wakati huo upande wa Young Africans nao walifanya usajili wa nyota kama Patrick Sibomana Papi, Senel Koba, lakini pia Isa Bigirimana, Juma Balinya, David Molinga Jumba, lakini pia Mapinduzi Balama, Ali Sonsom Tony, Ali Ali, Farouk Shikalo na dirisha dogo akapambana kupata saini ya Ditram Nchimbi. Usajili mkubwa wa timu zote mbili unazaa ushindani mkubwa wa namba, ukizubaa tu umekula kwako. Dream Online TV imeangazia timu hizi mbili na namna ambavyo zimeweza kuwaingiza wachezaji wake katika vita, lakini pia ukitazama kwa kina kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao moja kwa moja hali yao imeanza kuonekana ni tete kwenye vikosi hivi tofauti tofauti, hasa ikiwa ni upande wa Simba, Aishi Salum Manula pamoja na Beno Kakolanya. Simba imebainisha kuwa makipa mfululizo chini ya Manula amepita Deogratias Sibuni Shidida, Said Mohamed Nduda. Lakini pia msimu huu picha limekuwa tofauti tangu walipomsajili Beno David Kakolanya ambaye alikuwa na msimu mzuri akiwa na Young Africans kabla hajaamua kukacha na kukaa pembeni. Kakolanya tangu amejiunga na timu hiyo amecheza mechi 9 hadi sasa na ameonyesha kiwango kikubwa baada ya sare pia ya 2-2 dhidi ya Young Africans katika mechi ya dabi ya Kariakoo. Mashabiki walianza kuimba tunamtaka Kakolanya, wakionyesha kupoteza imani na Aishi Salum Manula licha ya kwamba kiufundi hamna bao kati ya mawili hayo ambayo husema ni kosa la goalkeeper. Vyovyote iwavyo, vita ya namba 1 Simba si kitoto. Farouk Shikalo pamoja na Metacha Mnata, makipa hawa wote ni watu wa ama ni, wote ni wa timu ya taifa. Metacha Ameitwa mfululizo katika kikosi cha Taifa Stars, huku Farouk Shikalo yeye akiitwa katika kikosi cha Kenya. Ushindani wao katika kikosi cha Young Africans ni mkubwa mno kutokana na wote wawili kuwa katika viwango bora, na ndiyo maana kila mmoja alipata nafasi kuamua kufanya kweli. Farouk ni kama amejihakikishia namba baada ya kuokoa hatari nyingi dhidi ya Simba na kuwabakisha Young Africans mchezoni hadi wakapata sare ya 2-2. Mwingine ni Andrew Vincent Dante pamoja na Ali Sonso Mtoni. Kukosekana kwa Dante mwanzoni mwa msimu kulimfanya Sonso acheze pacha na Yondan katika nafasi ya ulinzi wakati Young Africans, na hata anacheza kama beki wa kushoto bado anafanya kazi yake vizuri. Wawili hawa wamekuwa ni wakabaji wazuri na huitwa mabeki namba 4, kwani Lamine Moro na Kevin Patrick Yondan huwa wanatambulika kama mabeki namba 5. Hivyo Sonso na Dante watakuwa na kazi kubwa, kwani kwenye mchezo wa Simba na Young Africans Sonso alianza na Yondan alicheza vizuri hata alipoingia Dante, ukiwa ni mchezo wake wa kwanza tangu kumaliza kwa mgomo wa maslahi, bado alifanya vizuri na kuonekana wazi kutakuwa na kazi ya ziada mtu kwenye kucheza katika nafasi hiyo. Lakini Tairo Santos, Kennedy Juma, lakini pia Erasto Edward Nyoni. Hapa kuna utata kweli katika msimu huu, hasa baada ya kuja kocha Sven Vandenbroeck ambaye anaonekana kuhitaji zaidi beki mrefu wakati mmoja mfupi. Hali hiyo imemfanya Nyoni aondolewe katika kikosi cha kwanza ambako ilizoeleka yeye kucheza na Pascal Sejiwawa, lakini hivi sasa anacheza na Kennedy Juma na Pascal Sejiwawa au Tairo Santos na Wawa mara kadhaa. Nyoni muda huu anajipanga kuhakikisha kwamba anafanya kitu mara mbili na zaidi, ambako kinamfanya Tairo Santos pamoja na Kennedy Juma kuhakikisha anarejea katika kikosi cha kwanza ambacho anaonekana kukosa nafasi ya kuanza. Mapinduzi Balama pamoja na Faisal Salum Toto. Katika eneo la kiungo klabu ya Young Africans patakuwa na patashika, kwani ujio wa Mapinduzi Balama kutokea kule Alliance ni kama unamkosesha amani kiungo Faisal Salum Toto ambaye alikuwa akipata nafasi mbele ya kocha zamani Mwinyi Zahera. Balama Mapinduzi amezidi kuwa bora kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele, huku upande wa Faisal kukiwa na ukimya kutokana na kutokupata nafasi ya kutosha uwanjani. Bao la kwanza lilofungwa na Balama Mapinduzi kwa kuachia roketi kali la masafa marefu dhidi ya Simba ambalo liwarudisha Yanga katika mchezo baada ya kutanguliwa magoli 2-0. Kupata sare ya 2-2 ilimfanya awe kipenzi cha wanajangwani, ambako mambo kwa Faisal Salum yatarajiwa kuwa magumu, kwani viungo wengine Abdullah Aziz Makame na Mohamed Isa Banka wanafanya vizuri kikosini hapo, kitu ambacho pia kinamweka pabaya sana Faisal Salum Toto ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa ni miongoni mwa kipenzi cha mashabiki wa klabu hiyo Young Africans kwa kipindi kilichopita, nikizungumzia kunako msimu uliopita, lakini pia kunako awali kabisa kabla hajafukuzwa Mwinyi Zahera. Jonas Gerard Mkude pamoja na Gerson Fraga kwenye eneo la kiungo la ukabaji pale Simba, moto unawaka tayari. Jonas Gerard Mkude yuko katika ubora wake, huku Gerson Fraga naye akizidi kuchanganya. Ukongo wa Mkude umekuwa ni nguzo muhimu katika kikosi cha Simba, lakini uwepo wa Fraga umeanza kumtishia Mkude, kwani wameanza kumuelewa Brazil huyo. Wakati huo kiungo mwingine Mzamiru Yassin ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa hivi karibuni, naye atakuwa na kazi ya ziada, kwani ugumu wa namba umeendelea kuongezeka. Mzamiru Yassin, Jonas Gerard Mkude, Gerson Fraga Brazil, watu watatu ambao nafasi hiyo pia wanaendelea kuhitaji, huku Mzamiru Yassin akiendelea kuonekana bora kwa pande zote, licha ya Jonas Gerard Mkude kuendelea kupata namba muhimu zaidi ya kuitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. John Raphael Bocco dhidi ya Meddie Kagere MK14. Kocha mpya wa Simba Sven Vandenbroeck ameonekana kutumia mfumo wa 4-5-1. Katika mfumo huu unakuwa unamtumia mshambuliaji mmoja peke yake. Hali hii itawafanya Meddie Kagere na John Raphael Bocco kuingia katika vita ya namba, huku wote katika msimu uliopita wakitumika kama washambuliaji wakianza pamoja. Pacha ilionekana kuwa bora, hali iliyomfanya pia kocha wa zamani Paris Osem Suchebe kupiga kelele kwamba kukosekana kwa John Raphael Bocco ambaye amekuwa akitumika na Kagere peke yake, Sven pengine anaweza akaonyesha umma kuwa wapi Aussems alikuwa anakosea.
Lakini upande wa Young Africans, upande mwingine ni ujio mpya Ditram Nchimbi pamoja na mwenzake Yipe Jimen, ambako wote ni usajili uliofanyika katika dirisha dogo la usajili. Lengo kubwa ni kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji ambalo linaonekana kuwa na changamoto mwanzoni mwa msimu, lakini uwepo wa wachezaji hao wanawafanya pia waingie katika vita ya namba kutokana na aina ya uchezaji kufanana, hivyo juhudi za kila mmoja ndio itakayomfanya acheze katika namba. Lakini pia amechukuliwa sasa miongoni mwa wachezaji wengine, lakini Nchimbi na Yipe wote ni wachezaji ambao wanatumia nguvu zaidi katika kupiga mashuti, lakini Nchimbi ambaye kinachombeba ni kuanza kukubalika mapema mpaka kusajiliwa, huku Yipe akifanyishwa majaribio. Hata hivyo, Nchimbi amekaririwa na moja kati ya vyombo vya habari kwamba anaamini akicheza na Tariq Seif atakuwa bora zaidi kutokana na aina ya uchezaji wao kuendana na namna moja ama nyingine. Hii ni tathmini kidogo, na wako baadhi ya wachezaji wanaotajwa kwamba huenda nafasi zao zikaota nyasi, ikiwa ni pamoja na goalkeeper Aishi Salum Manula ambaye anaonekana kama mashabiki wameanza kutokumwelewa hivi, ikiwa ni siku chache baada ya kwenye pambano la watani wa jadi Januari 4 alikoshindwa kufanya vizuri na baada ya kuweza kufungwa magoli ambayo kwa kauli ya mashabiki waliamini kwamba alistahili kuweza kuyaokoa mashuti yale, likiwemo la Balama Mapinduzi pamoja na goli la Mo Banka ambalo lilireflect miguuni ama kwenye mwili wa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye alikuwa ameshaanguka chini na kuweza kuhakikisha kwamba pambano linamalizika kwa timu zote kutoshana nguvu ya magoli 2-2, na walioshangilia zaidi walikuwa ni Young Africans katika pambano hilo. Lakini kizaazaa zaidi kwa upande wa Simba kinaendelea kuibuka kutokana na matokeo ambayo wameyapata kwenye Kombe la Mapinduzi ambalo wamecheza mbele ya timu ya Mtibwa Sugar kutokea kule Morogoro. Walimamiwa hawa wakalambisha na kuweza kuwalisha miwa Simba Sports Club dakika 39 wanaadhibiwa kwa goli moja, na mpaka mpira unamalizika hilo hilo moja linalokabidhi kombe Mtibwa Sugar. Kwa hiyo shughuli bado inaendelea kuwa ngumu. Nadhani ni mchezaji gani kati ya hao niliowafananisha mwenye nafasi ya kuendelea kufanya vizuri zaidi katika kikosi cha Simba? Nadhani Manula ataendelea kukaa bench mbele ya Beno Kakolanya, na mchezo unaofuata ni wa kesho dhidi ya Mbao Football Club, mchezo unaochezwa pale CCM Kirumba kunako dimba hilo pale Mwanza. Na baada ya hapo siku ya Jumapili hawatopumzika, wana mchezo dhidi ya Alliance School. Hawa vijana ambao kwa kiasi kikubwa pia wamewapa faida Young Africans kwa Balama Mapinduzi, na haya ni ambayo yamewezekana kwa kiasi kikubwa na yameendelea kuleta ushindani katika klabu ya Young Africans kama ilivyokujuza kwenye taarifa yetu maalum ambayo tumeweza kuiandaa kupitia hapa Dream Online TV. Una nafasi pia kuweza kuyaacha maoni yako, nami ni nafasi ya kuweza kuyasoma kama ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika kutokana na kile ambacho utakuwa umekichangia kupitia hapa. Lakini pia una nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba unawakaribisha wengine ambao bado hawaja subscribe, na wewe kama bado hujasubscribe ni kwamba bado hujachelewa, hakikisha unafanya hivyo ili uendelee kutengeneza familia kubwa sana ya Dream Online TV. Kwa wale ambao tayari mmekwisha kufanya hivyo, ni kuambia shukrani sana, mmeendelea kutengeneza familia hii kubwa sana ya Dream Online TV kwa kuendelea kuhabarika, lakini pia kuzipata taarifa hizi mbalimbali ambazo zimeendelea kujiri. Kesho ndio kesho, Mbao dhidi ya Simba wakiwakaribisha kunako dimba la CCM Kirumba, na baada ya hapo Jumapili watakaribishwa dhidi ya Alliance ambako wanatoka kwenye majeruhi ya kukosa kombe la Mapinduzi na sasa wanaenda kupambana kuendelea kusalia kileleni ambako mpaka sasa wana pointi 35 wakifuatiwa na Coastal Union pointi 30 baada ya kucheza michezo kadhaa wa kadhaa. Mimi ni Kevin Novati, kwa mara nyingine tena nikwambie ungana nami panapo majaliwa na uhai ya Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu zingine ambazo zimeendelea kujiri hapa nyumbani Tanzania, hususan kunako ligi kuu Tanzania bara. Pale chini yuko Ndanda anafuatiwa na Singida.